Hapa ni kijijini Mkindi, siku moja kabla ya sherehe, na hapa ni maandalizi ya mwisho, walimu na mabinti hawa wakihakikisha siku ya sherehe za kuvusha rika mambo yanakwenda vizuri. Ni kundi la wasichana kati ya umri wa miaka 12 na 15, na hapa wako katika mafunzo ya kuvusha rika. Umri huu ndio hasa ungekuwa umri wa kufanyiwa tohara ya kike, lakini kulingana na mafunzo waliyopata katika jamii hii, sasa hawatafanyiwa tohara hizo, lakini wanafundishwa namna ya kuwa watu wazima ili kuweza kuisaidia jamii yao. Asubuhi ya siku yenyewe kilianza kikao cha wazee wa koo na viongozi wanaojulikana kama Laigwanan kutoka mikoa ya Tanga, Manyara, Morogoro, Iringa, Mbeya na Pwani kujadili na kukubaliana kuondoa tohara kwa wanawake katika shughuli za jando, lakini kuifuta laana iliyokuwepo kwa atakayeoa mwanamke ambaye hajafanyiwa tohara. Baadaye sherehe zilianza na mabinti hawa kubarikiwa kwa kuingizwa katika boma la ng'ombe na kumwagiwa kimiminika kilichochanganywa na maziwa na wazee hawa kama ishara ya kuwavusha rika. Mzee Sawasawa Lopejo ni Laigwanani mkuu, anasema baada ya kupata fursa ya kueleweshwa athari za tohara kwa wanawake, sasa wamekubaliana kuachana na mila hiyo.
Alikuwa hakuna, yani alikuwa tunakeketa tu. Ukikuta yani mtu akapata mimba bila kukeketwa aolewi, na tunafukuza aende porini moja kwa moja, sio mtoto wako tena.
Ukiongea mbele za watu, watu wanakuwa hawawezi kuambia ukweli, lakini ukikaa ukiongea na mmoja mmoja anakuambia kweli, sisi tumeacha hapa, hatufanyi tena.
Dr. Jane Sempeho ni mratibu wa mradi huu wa jando mbadala kutoka shirika la Amref Health Africa. Anaeleza kuwa haikuwa kazi rahisi kufikia makubaliano haya. Ilikuwa safari ndefu ya ushawishi na mafunzo kwa jamii ya Wamasai hapa Kilindi. Tamko hili litasaidia zaidi kutia msukumo kwa jamii kuacha tohara kwa wanawake ambayo kwa karne imekuwa na athari kubwa kwa kundi hilo la jamii.
Aidha atachanika vibaya, watashindwa kumshona, au atashonwa lakini atakuwa na kovu jingine baya juu yake, atatokwa na damu nyingi, na wengine ambao hata kuchanika hawawezi, mtoto anaweza akafa kwenye njia ya uzazi, hawezi kupita. Na mara nyingine pia mama akishatoka kwenye hii hali sasa amempoteza mtoto, unaweza kuta pia amejitengenezea majeraha mengine. Kuna njia kwenye njia ya uzazi inapakana na njia ya choo na njia ya mkojo. So unaweza kutengeneza kama majeraha na vidonda ambavyo vinasababisha mashimo sasa. So anakuwa huyu kwenye njia ya uzazi anakuwa anavuja mkojo, wanaita fistula. Na anaweza akavuja na ni haja kubwa pia.
Kwa waliopitia kadhia hii ni kumbukumbu mbaya katika fikra zao. Tamko hili linaenda kuwa ngao ya kuwasaidia wengine wakiwemo watoto wao kutopitia walioyapitia wao.
Mtu anaweza kufa, yani anaweza kupata tabu wakati wa kujifungua, ndio hayo yote. Ndio maana hata mimi sitaki mwanangu akeketwe.
Ni habari njema kwa vijana ambao wanaelekea kuanza maisha ya ndoa, kwani hakuna hofu ya ile laana iliyokuwepo awali kuwa kama ataoa binti asiyekeketwa basi familia yake ingeandamwa na matatizo makubwa ikiwemo vifo.
Sisi kwa ile laana ya mwanzo ilikuwa ikitupeleka pagumu sana ile laana. Kwa hiyo hilo kwa kutolewa kwa hii laana leo naishukuru.
Mimi kama mimi mwenyewe binafsi napenda sana kumuoa msichana ambaye hajakeketwa.
Ni jukumu la kila mmoja katika jamii kukemea tohara kwa wanawake. Lakini kwa Selina Paulo ambaye ni ngariba, anasema japo hafanyi tena kazi hii, lakini swali alilonalo sasa ni vipi ataendesha maisha yake wakati alikuwa akiitegemea kazi hiyo.
Nasema naacha kukeketwa, na mimi ndio nasaidia kukeketwa watoto, napata hela ya kula. Kama amekeketwa watoto wanne, napata kitu, nanunua chakula, nguo watoto wangu, nasaidia mimi kwa kitu ndogo ndogo ya nyumbani kwangu. Lakini sisi meona ile miradi ya Amref anafundisha sisi mpaka naona ile miradi ya kukeketwa ni mzuri, taacha.
Sherehe hii ni mwanzo mpya kwa jamii ya Kimaasai, hasa mabinti ambao baadhi waliiona kama siku ya kutisha. Lakini sasa hali imebadilika.
Shughuli za jando zitakuwa zikihusisha mafunzo ya kuandaa mabinti kuwa watu wazima na kujitambua bila kufanyiwa tohara pamoja na ndoa za utotoni ili kuwapa fursa kutimiza malengo yao. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.